Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, kumbe wamtumainio Bwana watapata baraka.
Heri wamtumainio
Wamtumainio, mtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Siku zote mtumainie Bwana, tumtumainie Bwana, kumbe tumtumainie Bwana tutapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini wote mu wazima na mna wakati mzuri na Bwana, na ninaamini Bwana yuko hapa kwa ajili ya kukutana na kila nafsi yenye njaa. Alisema walipo wawili au watatu wamekusanyika katika jina lake. Sasa nategemea umekusanyika katika jina gani? Bwana awabariki. Kwanza ujue jina lake ni nani, alafu kusanyike katika jina hilo. Unapokusanyika katika jina hilo, ameahidi kuwa hapo katikati yako, na tunaamini saa hii yuko hapa, yuko hapa kwa ajili ya wagonjwa, yuko hapa kwa ajili ya wanaohitaji Roho Mtakatifu, yuko hapa kwa ajili ya wanaohitaji ushindi katika jambo fulani. Na yeye ni mwaminifu, alisema analiangalia neno lake ili alitimize. Bwana awabariki sana. Sasa tufungue Biblia zetu kitabu cha Luka sura ya 2 mstari kuanzia 41. Luka 2:41. Leo nimepoelewa na sauti na nina mafua kidogo, tanishikilia tu. Bwana anipe neema fulani ili Mungu atende kitu fulani jioni ya leo. Luka 2 mstari 41. Kabla ya kusoma, hebu tuzungumze na mwandishi. Mwenyezi Mungu uliye mwingi wa rehema, wewe uliyetuita katika majira haya ya jioni, tuje kwenye nuru hii ya jioni. Na hii nuru si mpya, ni ile ile ya asubuhi ambayo iliangaza kule mashariki Yerusalemu, ikaponya wagonjwa, ikaokoa wenye dhambi, na wengi walikuwa viumbe vya wakati wakawa viumbe vya milele. Uliahidi nuru kama hii ingerudi tena wakati wa jioni na kuangaza magharibi tena, ikiwa na nguvu zile zile, matokeo yale yale, ishara zile zile, nasi ni matunda ya nuru hiyo. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tumekuja hapa tusikie neno moja kutoka kwako. Kama ulinena tu moja kule Edeni, mbingu ikawako, nchi ikawako, wanyama wakawako. Tunaamini neno hilo moja tena linaweza kusababisha uponyaji wa kiungu ukawako kwa kila mgonjwa aliyeko hapa, uzima wa milele ukawako kwa kila anayehitaji mahali hapa, Roho Mtakatifu akawako kwa kila anayemhitaji mahali hapa. Baba, nami najisalimisha, nihudumie Bwana Yesu unapohudumia bibi harusi wako. Vuvia mnenaji, vuvia wasikilizaji, vuvia tena na maandiko haya yawe uzima kwa kila mwenye njaa. Tulishe ile mana iliyofichwa, tupate imani ya kunyakuliwa saa hii kwa ajili ya kuondoka kwenye ulimwengu huu ambao kwa kweli tumeshauchoka. Tumechoka mpaka miili hii, tunatamani kwenda nyumbani. Na ujalie tu kwamba kila kitu ambacho hakiko sawa, hebu kikawekwe sawa jioni hii wakati neno lako linapokwenda kuhubiriwa. Njoo utuhudumie mwenyewe unavyotaka, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Tutasoma sasa. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Hili ndio jambo la kusikitisha. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Haleluya! Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Kiswahili imesema kuwemo, lakini Kiingereza inasema I must be about my father's business. Ninapaswa kuwa katika shughuli ya baba. Haleluya. Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Bwana naongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tukae. Mungu awabariki sana. Tutakuwa na ujumbe mfupi tu, ujumbe tu ambao unategemea kwa msaada wa Mungu tumalize jioni hii. Bwana awabariki sana. Utampata Yesu pale tu ulipomwacha. Mungu awabariki. Utampata Yesu pale tu ulipomwacha. Amina. Bwana tubariki sana. Ulikuwa ni wakati ambao Yusufu na Mariamu mkewe. Mariamu ni mfano wa kanisa. Bwana Yesu abariki sana. Walikwenda kwenye sherehe, na wakati wanaenda walienda na Yesu. Ni vizuri kwenda na Yesu kila unapokwenda. Bwana Yesu abariki sana. Kiwa unaenda sokoni, nenda na Yesu, lakini usimwache Yesu sokoni. Sasa hakikisha unarudi naye nyumbani. Bwana abariki sana. Sasa kwenda, walikumbuka kwenda na Yesu. Wakati wanatoka nyumbani, walikumbuka kwenda na Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Walikumbuka kumbeba Yesu katika safari yao. Walikumbuka kwenda na Yesu katika msafara wao. Lakini walipofika kwenye sherehe, haleluya, kwenye karamu, haleluya, wakawa bize na karamu, wakawa na wakati mzuri na wapendwa wao na marafiki zao, hadi ulipofika wakati wa kurudi wakasahau kurudi na Yesu. Hapo nahitaji tuzungumze hapo. Bwana tusaidie. Usimsahau Yesu. Usisahau kurudi na Yesu. Nenda na Yesu, rudi na Yesu. Tembea na Yesu, uko salama. Bwana Yesu abariki sana. Ukiacha Yesu umekwisha. Ukiacha Yesu Kristo umemalizika. Wengine wamebaki na vitabu vya ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wamebaki na nukuu kichwani. Mimi sitaki nukuu, namtaka Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si ndio? Mafarisayo walikuwa na nukuu za Musa vizuri sana, lakini walimkosa Yesu na wakapotea, na huku wameshika nukuu. Mimi namtaka aliyezinena hizo nukuu, namtaka uhai wa hizo nukuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alienda na Yesu, wakasahau kurudi na Yesu. Hawakuwa makini kuthibitisha ya kwamba Yesu yuko pamoja nao. Ni vizuri kila wakati ujikague, uhakikishe yuko na wewe. Haleluya! Jichunguze, uhakikishe yuko na wewe. Popote unaenda, jikague, jitikise, jipekue, uone kama yupo. Kisije kikakupata kilichompata Mariamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Ehe. Kwa hiyo unaona Biblia inachosema hapa, walipokwisha kuzitimiza siku za sherehe. Bwana Yesu abariki sana. Wakati wa kurudi kwao, yule mtoto wao Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Angalia mahali alibaki, alibaki Yerusalemu. Naomba noti hiyo. Yesu alibaki wapi? Yerusalemu. Kumbuka utampata Yesu pale ulipomwacha. Na wao walimwacha Yesu Yerusalemu. Noti hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya. Amen. Yeye alibaki nyuma huko Yerusalemu na wazee wake walikuwa hawana habari. Noti jambo la pili. Hao wazee wake hawakutambua kwamba Yesu alibaki Yerusalemu. Wakaendelea na wakati mzuri, wakaendelea kama na ibada, wakaendelea labda na uamsho, wakaendelea na harakati zote, wakidhani yupo. Sasa usidhanie, uwe na hakika yupo. Haleluya! Usidhanie kwa habari ya kuwa na Yesu kwenye ujumbe huu, usidhanie, uwe na hakika yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa vizuri kanisa? Mnanielewa bibi harusi? Kwenye ujumbe huu hatudhani, kwenye ujumbe huu hatubahatishi. Haleluya! Kwenye ujumbe huu hakuna labda. Kwenye ujumbe huu Malaki 4 ametuhubiria ujumbe akasema uwe na hakika na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe na hakika na Mungu. Nami nasema uwe na hakika kwamba una Mungu, kwa sababu unaweza kubaki kwenye unyakuo na vitabu vyako vya ujumbe mkononi. Unaweza kubaki kwenye unyakuo na mchicha wako umeubana kichwani. Unaweza kubaki kwenye unyakuo na gauni lako refu. Unaweza kubaki kwenye unyakuo na kila kitabu cha ujumbe mkononi mwako. Yuda alikuwa na vitabu vya ujumbe. Haleluya. Ila hakumpata Mungu Pentekoste. Akapotea. Niwaambie, Yuda yuko kuzimu hivi tunavyoongea. Pamoja na mahubiri yote aliyohubiri pamoja na Yesu na miujiza yote aliyoifanya pamoja na Yesu, hakumpata Yesu, ila alidhani amempata. Alidhani amempata kwa sababu amejiunga na kanisa la Yesu. Alidhani amempata kwa sababu anafanya miujiza. Alidhani amempata kwa sababu anaombea wagonjwa wanapona. Ndugu, usidhanie. Haleluya. Kuwa na hakika. Kuwa na hakika dada, kuwa na hakika mpendwa wangu. Ujumbe huu si wa kudhania. Ujumbe huu ni wa hakika. Ni uthibitisho wa kwamba Yesu yuko nawe. Mnanielewa? Mnanielewa? Utampata Yesu pale ulipomwacha. Bwana tubariki sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hawakujua kwamba hawana Yesu. Na ulimwengu wa ujumbe leo tunalo tatizo hilo tena. Haleluya. Waaminio wa ujumbe leo tuko kwenye hiyo shida tena. Wandugu wazuri wanaopenda Bwana, wanaopenda nabii, wanaopenda ujumbe, tuna shida hiyo tena. Ukweli itabidi tuseme, ukweli itabidi tuongee, wapendwa wangu. Haleluya. Tuko kwenye hiyo shida tena ya tunafikiri tuko na Yesu aliyekuwa na ndugu Branham, lakini nguvu zake ziko wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri tujikague, ni vizuri tujipekue. Bwana abariki sana. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Hiyo ndio shida yetu tena. Haleluya. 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 Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananipata? Shida yako ilipo ni kudhani yuko kwenye msafara.
Unaye kwa sababu umejiunga na kanisa la ujumbe. Kanisa la ujumbe halikupi Yesu. Tutaona, ila linakuonyesha namna ya kumpata. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kujiunga na kanisa la ujumbe hakukupi uzima wa milele. Yuda alijiunga na kanisa la Yesu. Haleluya. Akawa mhubiri kanisani, akawa mtunza hazina kanisani, na bado akapotea kanisani na kwenda kuzimu. Ni zaidi ya kujiunga na kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Sijakataa kujiunga na kanisa, ila nataka uende zaidi ya hapo, umfikie Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, na ndivyo wengi tunavyodhani leo. Wadada wengi wazuri wanadhani wakibana mchicha kichwani ndio Yesu huyo. Haleluya. Wakivaa gauni refu ndio Yesu huyo. Yesu ni zaidi ya gauni refu. Yesu ni zaidi ya mchicha kichwani. Yesu ni uhai wa Mungu ndani ya mtu, ni Mungu ndani ya mwili. Tuelezane ukweli wa pendo, tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa. Bwana Yesu abariki sana. Na ukipata mchungaji anayekueleza ukweli, shukuru Mungu. Haleluya. Tufikie wakati twende zaidi ya kunukuu nukuu za nabii, twende zaidi ya kunukuu, twende zaidi ya kukariri jumbe. Kukariri jumbe hakukufikishi mbinguni. Yuda alikariri jumbe za Yesu na yuko kuzimu hivi tunavyoongea. Na mimi singependa wewe uende kuzimu, mimi nataka wewe uende mbinguni. Nenda zaidi ya kukariri jumbe, pata uhai wa ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mnanielewa? Haleluya. Nao wakadhani yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa. Waza, mwendo wa kutwa, masaa 12. Bwana Yesu abariki sana. Wakidhani, sijui nao umeenda kwenye ujumbe muda gani? Hebu ipeleke upande wako, umeingia kwenye ujumbe una muda gani sasa? Je, huyu Yesu uko naye? Ni swali muhimu sana, ni swali la maana sana, ni swali serious, ni swali zito. Ewe mhudumu mwenzangu unayehubiri ujumbe pamoja nami, huyu Yesu tunayemsoma kwenye Biblia unaye au unadhani uko naye? Walienda kutwa nzima wakidhania. Na wewe umekaa miaka mingapi? Swali langu ni hili, huyu Yesu wa kitabu cha Matendo, huyu Yesu aliyekuwa na ndugu Branham, je, uko naye? Hilo ndio swali. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni vizuri utatue swali mpaka upate jawabu, kwa sababu ni kati ya mauti na uzima. Sitaki kupata kilichompata Yuda, sitaki kupata kilichompata Kora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wao wakadhani kuwa yupo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Ona walikokuwa wanamtafuta, wanamtafuta kwa jamaa zao na wenzao. Bwana Yesu abariki sana. Badala ya kurudi walipomwacha, wakaanza kumtafuta kwa jamaa zao. Haleluya. Utazurura sana kwenye makanisa ya ujumbe ukimtafuta Yesu utampata. Utampata alipompata Petro, utampata alipompata Paulo, utampata alipompata Branham. Jioni ya leo nataka tuzungumze hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa, haleluya maskani, amen. Wakamtafuta kwa jamaa zao wakamkosa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakamtafuta nyakati zote sita za kanisa wakamkosa. Methodisti hakuwepo, Anglikana hakuwapo, haleluya, Presbiteri hakuwapo. Hutampata Yesu Presbiteri, hutampata Yesu Anglikana, hutampata Yesu TAG, utampata alipompata Paulo. Ndipo tunapopata kupaona jioni ya leo.
Tunamtaka jamani? Wangapi wanamtaka Yesu? Mimi namtaka kuliko chochote. Nina haja na Yesu kuliko pesa. Nina haja na Yesu kuliko dhahabu inayochimbwa hapo Makongani. Ninamtaka Yesu kuliko chochote, kwa sababu yeye ni uzima. Dhahabu sio uzima, pesa sio uzima, mali sio uzima. Haleluya! Tajiri wa kwenye Biblia alizikosa akashuka kuzimu. Mimi namtaka Yesu, yeye ndiye namba moja kwangu. Bwana awabariki sana. Haleluya! Wakamtafuta kwa jamaa zao na wenzao, waaminio wenzao, Wakristo wenzao, makanisa menzao. Haleluya! Watu wa jamii yao, wana ujumbe wenzao. Amina. Haleluya! Najisikia baraka jioni ya leo, najisikia furaha jioni ya leo. Sikiliza, na wakamkosa. Hautampata huko. Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie sana. Wakarejea Yerusalemu. Hapo ndio nilikuwa nataka. Utampata Yesu ulipomwacha. Wakarejea Yerusalemu. Haleluya. Huko huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni. Haleluya. Ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Kwa hawakumpata kwa ndugu zao, hawakumpata kwa wenzao, walimpata Yerusalemu, walimpata hekaluni. Pale pale walipokuwa wamemwacha ndiko walimpata. Pale pale walipokuwa wamemwacha ndiko walimpata. Na mimi nasema jioni ya leo utampata Yesu Kristo pale pale ulipomwacha. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Bwana tusaidie sana. Haya, tusome ujumbe. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Wa mwaka 58 mwezi wa 10 tarehe 2. 58 10 02. Kuanzia kifungu 82 hadi 92. 82 hadi 92. Hivyo ndivyo kanisa linavyopaswa kufanya. Rudi pale ulipomwacha. Haleluya. Rudi pale ulipomwacha na hapo utampata. Ninyi Methodist, haleluya. Ninyi Baptist na Pentecost na Assemblies of God, nanyi nyote maskani ya Branham. Na sisi ni sehemu ya maskani ya Branham. Haleluya. Haleluya. Yaani nabii haongei tu na madhehebu, anaongea mpaka na maskani, anaongea mpaka na ninyi, anaongea mpaka na wewe. Mungu akusaidie usikie sauti yake, usikie neno lake jioni ya leo, usikie ujumbe huu jioni ya leo, na ukuingie kabisa na utendee kazi kabla unyakuo haujatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nanyi nyote maskani ya Branham na kadhalika. Oh. Oh. Haleluya. Rudini mlipo mwacha. Bwana bariki. Bwana bariki. Rudini mlipo mwacha. Kwa hiyo tuna safari ya kurudi. Haleluya. Safari ya kurudi Yerusalemu, kurudi Pentecost, kurudi kwa baba zetu mitume, kurudi kwa Paulo, kurudi kwa Petro. Na endelea kurudi mpaka ujikute umempata. Usirizike na kujiunga na kanisa la ujumbe, endelea kurudi. Haleluya, haleluya. Kinyume nyume mpaka umpate. Mariamu alimtafuta mpaka alipompata. Yusufu alimtafuta mpaka alipompata. Na wewe usiishie njiani dada, usiishie njiani ndugu, mtafute mpaka awe moyoni mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Kuna mtu ananielewa vizuri? Mimi nimepata vitabu vya ujumbe, siriziki na vitabu vya ujumbe. Namtaka Yesu. Haleluya. Nimebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ni sawa, jambo zuri. Siriziki na kubatizwa, namtaka Yesu. Haleluya. Nimepata mchungaji anayejua kusoma mpaka Kiingereza, sawa, jambo zuri. Sihitaji mchungaji anayejua Kiingereza, namtaka Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimepata kanisa ambalo mchungaji anahubiri sauti kama ndugu Branham vile vile, sawa, jambo zuri. Sitafuti sauti kama ndugu Branham, namtaka Yesu. Bwana Yesu abariki. Hey, kuna wapendwa wanajua kuongea. Unasikia naye anaanza kama nabii kabisa. Nafurahi kumwona ndugu fulani. Jana nilikuwa kwa ndugu fulani. Wako watu wanafikiri upako uko kwenye kuiga kile nabii alichokuwa anasema. Yaani wanadhani huo ndio upako. Haleluya. Wako. Mimi sitaki hiyo. Kama Mungu amekujalia kuifanya, jina la Bwana libarikiwe. Mimi namtaka Yesu. Yule aliyekuwa ndani ya huo mwili unaitwa Branham ndiye nayemtafuta. Safari yangu ya kumtafuta haitatulia mpaka nimempata. Mpaka nimemuona maishani mwangu kama ninavyomuona kwenye jumbe ninavyozisoma. Mpaka nimemuona maishani mwangu kama ninavyomuona kwenye kitabu cha Matendo. Sitatulia, sitalala, haleluya. Usingizi nitauacha mpaka nimempata huyo. Nitaomba nikiwa mpaka kitandani nimelala, nitaendelea na maombi kumtafuta huyo. Nikiamka nitaendelea na maombi. Niko barabarani nitaendelea na maombi. Niko kazini nitaendelea na maombi. Shida yangu ni moja, ni Yesu. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, tunaelewana vizuri? Haya. Inanikumbusha juu ya kasisi wa jeshi. Siku moja kwenye vita vya pili vya dunia, alikuwa akiniambia kuwa yeye alinibiri kwa bombo. Alimwendea mtu ambaye alikuwa bombo, wakamwambia kuwa anakufa. Alikuwa amepigwa risasi kifuani kwa bombo, risasi nyingi. Naye akasema huyo mtu yuafa. Basi huyo kasisi akaingia kumuona. Huyu jamaa alikuwa amepigwa risasi, alikuwa katika hali ya kufa. Bwana awabariki sana. Kasisi akaenda wa jeshi kwenda kuisaidia nafsi yake. Wakati yuko mwishoni, damu zikivuja, karibu anakatika. Napenda upate hii picha. Huenda na wewe kwenye mazingira hayo jioni ya leo. Hatujui tunakufa lini, hatujui tunaondoka lini. Swala ni hili, una Yesu? Unaondoka ukiwa na Yesu? Kwa sababu kama huna, hakuna ufufuo kwako. Kama huna, hakuna unyakuo kwako. Kama huna Yesu mpendwa, huwezi fufuka. Haleluya, haleluya. Ni kama mbegu isiyo na uhai haiwezi fufuka. Hata ukiipanda shambani haitaota mpaka iwe na chembe hai. Na Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ndio chembe hai ndani ya bibi harusi. Ili ufufuke lazima uwe na uhai wa mbinguni. Mungu atafufua roho wake, atanyakua roho wake. Bwana tusaidie sana. Naye alikuwa kapteni huyo. Bwana Yesu abariki sana. Kasisi akaingia akamwone, naye alikuwa kapteni. Akaingia kwenye hema, naye akasema, kapteni, wewe ni Mkristo? Huyu jamaa aliyepigwa risasi alikuwa ni kapteni. Bwana Yesu abariki sana. Swali la kwanza, wewe ni Mkristo? Akasema, vema, wakati mmoja nilikuwa Mkristo. Angalia jibu hilo. Si sasa, ila wakati mmoja. Angalia hili jibu. Hajakaa vizuri. Kumbuka yuko katika hali ya kufa. Alafu yuko kwenye hali hiyo. Jibu lake liko kwenye hali hiyo. Linahitaji msaada wa haraka kabla damu haijakauka. Wakati mmoja nilikuwa. Ila sasa vipi? Na mimi nataka sasa. Usiniambie mwaka jana ulikuwa unafunga Mungu anajibu. Leo vipi? Haleluya. Oh, mwaka jana nilikuwa naenda sana milimani mpaka nasikia sauti na nena kwa lugha. Leo vipi? Sitaki historia. Sitaki hadithi. Sitaki Yesu wa mwaka jana. Sitaki Yesu wa mwaka juzi. Sitaki Yesu wa miaka 10 iliyopita. Sitaki huyo, hana faida. Hutanyakuliwa na Yesu wa mwaka juzi. Hutanyakuliwa na Yesu wa mwaka jana. Unanyakuliwa na Yesu wa sasa. Yesu wa leo.
Mungu atusaidie sana. Bwana awabariki sana. Haleluya kanisa. Mnanisikia vizuri? Jamani, sipotezi muda hapa. Naongea vitu vya muhimu sana. Naongea vitu vya maana. Ningetamani kusanyiko lote lingekuwa hapa lisikize haya mahubiri.
Amina.
Haleluya. Narudia tena, hunyakuliwi na Yesu wa mwaka jana, Yesu wa mwaka juzi. Inabidi sasa hivi uwe naye. Yeye ndiye unyakuo wako, yeye ndiye ufufuo wako, yeye ndiyo kila unachohitaji kuishi milele. Mnanielewa wapendwa? Kazi yangu mimi ni kuhubiri. Kimaliza kuhubiri naenda kupumzika nyumbani, ila hayo unayoyasikia ni hukumu yako. Mungu akusaidie. Bwana tusaidie sana. Akasema vema, wakati mmoja nilikuwa Amen. Yeye akasema ndipo ikawaje? Akasema kamwe sikumbuki ilivyoanza. Kumbuka ni kapteni, pesa zote anazo, ana kila kitu, maana ni kapteni. Jina la Bwana libarikiwe sana, lakini hana Yesu. Unaweza ukaa na kila kitu alafu huna Yesu. Unaweza ukaa mpaka una mchicha kichwani, una gauni refu. Haleluya, haleluya. Unajua nyimbo zote za tenzi kwa kichwa, unajua maandiko yote mpendwa kwa kichwa, jumbe zote unazinukuu kwa kichwa, lakini Yesu yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye akatazama chati yake, ndipo akaona alikuwa amepewa tu kama dakika 3 hadi 5 za kuishi. Angalia, alikuwa kwenye hali mbaya, anahitaji msaada wa dharura, na sehemu kubwa ya wakati huo ilikuwa tayari imetumika. Umri wake umeenda, maisha yake kayachezea. Usichezee neema hii, usichezee neema. Dada yangu wa thamani, usichezee neema. Hata upate pesa usichezee neema. Hata uwe maarufu usichezee neema. Huo muda umeazimwa, hujui unaondoka lini. Jiweke sawa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, jinsi hatujui, lakini muda wetu mwingi tayari umetumika pia. Hata na sisi tumeshatumia muda mwingi kwa mambo yasiyo na faida, kwa mambo yasiyo na maana, kwa mambo yasiyokufaidisha chochote. Umepoteza muda mwingi kwenye biashara, umepoteza muda mwingi kwenye ujana, kwa mambo yasiyo na maana, yasiyoweza kukupa uzima, yasiyoweza kukufanya uishi milele. Umebakiza muda mdogo sana. Mungu akusaidie uutumie vizuri muda uliobaki, uutumie kwa utukufu wa Mungu, uutumie kwa ajili ya ufalme. Ni maombi yangu manyenyekevu. Mungu akujalie jambo hili jioni ya leo, dada yangu wa thamani, humjui umebakiza siku ngapi, zitumie kwa utukufu wa Mungu. Ishi maisha ya neema. Haleluya, haleluya, amen, amen. Basi kasisi huyo akamwambia kapteni, akasema, "Kapteni, kwani ulimwacha wapi?" Hili ndio swali muhimu, na mimi nakuuliza leo, wewe dada, wewe mtu, kwani ulimwacha wapi huyo Yesu aliyekufanya uone maono ya kweli wakati mmoja, utabiri vitimie, unene kwa lugha za kweli, ulimwacha wapi? Haleluya. Ulikuwa unanena kwa lugha, ni kweli inatimia. Ulikuwa unatabiri, inatokea. Ulikuwa unatumika kwa Mungu, Mungu anaunga mkono tu huduma zako. Umemwacha wapi? Haleluya. Vuta kumbukumbu, kwa sababu utampata hapo ulipomwacha, hautampata pengine, hautampata kwingine, utampata hapo hapo ulipomwacha. Ndio ujumbe wangu jioni ya leo, ulimwacha wapi? Huyu kapteni aliulizwa maswali akumbuke wapi alimwacha Yesu.
Akishakumbuka arudi, atampata. Bwana akujalie. Kapteni akasema, "Kapteni, kwani ulimwacha wapi?" Vema, akasema siwezi kukumbuka sasa hivi. Hili ndio jambo la kusikitisha. Jibu la kusikitisha la kapteni, hakumbuki alipomwacha. Wenda na wewe ukumbuki, lakini inabidi ukumbuke, kwa sababu suluhisho ni kwamba utampata ulipomwacha. Vipi kama ukumbuki? Pambana ukumbuke. Kasema afadhali uharakishe, kwa maana huna muda mwingi wa kurudi nyuma safarini ulikomwacha. Mungu akusaidie. Kisha akasema popote ulipomwacha, basi nenda pale pale uwaze, nawe utampata.
Amina.
Amen. Wenda kwenye sengenyo dogo uliyosengenya mchungaji au shemasi au mdhamini wa kanisa, ndipo ulimwacha. Rudi hapo, kasahihishe. Haleluya. Amen. Amen. Uenda kwenye hasira kwa mumeo, uenda kwenye majibu ya jeuri, wewe ndio unayejua maisha yako. Pindua mawe mpaka kumbukumbu irudi, utampata hapo. Bwana abariki sana. Haya. Basi huyo kasisi alisema kwamba alingoja kwa dakika chache akiwa na Biblia mkononi mwake kusikia yale huyo kapteni angesema. Basi akaendelea kuwaza na kuwazua, akajitahidi huku damu ikijaa pafu lake, maana amepigwa risasi, damu inaendelea kujaza mapafu, huku anawaza na kuwazua, wapi nilimwacha Yesu? Waza na kuwazua jioni ya leo napoendelea kusoma hiki kisa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Pindua kurasa za maisha yako, pekua kurasa za maisha yako. Wapi ulimwacha Yesu? Wapi ulipoteza ile furaha ya wokovu uliokuwa nayo wakati mmoja? Wapi ulipoteza ile kiu ya maombi uliokuwa nayo wakati mmoja? Ungekesha peke yako jengoni ukiutafuta uso wa Mungu. Hukujali uko peke yako, hukujali uko na mtu. Haleluya, haleluya. Ni wapi ulipoteza hiyo furaha? Ni wapi ulipoteza huo uamsho mdogo? Ulikuwa unafunga siku 3, unajifungia kwenye chumba peke yako mpaka Mungu anakupa jibu. Umepotezea wapi kitu hicho kizuri? Rudi ulikomwacha, utampata Yesu pale ulipomwacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ndipo baada ya muda kidogo, tabasamu kubwa likamjia usoni mwake, nayo machozi yakatiririka shavuni mwake. Akasema, lo, nakumbuka. Naamini Roho Mtakatifu alikuwa pale. Bila shaka huyu alikuwa mteule, na Roho wa Mungu atakusaidia ikiwa kweli una nia ya kurudi. Roho wa Mungu yuko kukusaidia kuhakikisha ya kwamba umerudi vizuri, kuhakikisha ya kwamba umempata vizuri. Huyu Roho wa Mungu aliyemsaidia huyu ndugu katika dakika za mwisho akamkumbusha. Ninaamini kwa sababu yeye alikuwa akumbuki, kuna kitu kilimkumbusha, kuna neema ya Mungu iliingia kumsaidia huyu ndugu akumbuke, kwa sababu bila hivyo angepotea. Sasa na wewe usisubiri mpaka siku ya kufa, usisubiri mpaka siku umepigwa risasi. Kama ujamaa, unayo nafasi ya kufanya hivyo sasa. Kuna mtu ananisikia? Pengine sitaongea kwa makelele kama mlivyozoea. Kwenda leo nikaongea hivyo hivyo, lakini naongea vitu vya msingi sana. Bwana Yesu abariki sana. Kumbuka, kumbuka ulipomwacha, ulipoacha mikutano ya maombi, ulipoacha yale mapambo kule juu, ulipoacha mikesha na familia. Kumbuka hapo ndipo ulimwacha. Sasa rudi.
Bwana tusaidie sana. Haleluya. Leo nina wito, rudi ulipomwacha, kwa sababu muda umeisha. Bwana tusaidie sana. Akasema, leo nakumbuka. Kasema, anzia hapo kapteni, haraka, anzia hapo haraka. Pendwa, ukikumbuka tu ni kwenye sengenyo udogo, anzia hapo. Ukikumbuka tu ni chochote ulikosea, anzia hapo haraka. Bwana tusaidie. Ndipo kapteni akasema, sasa najilaza kitandani, naomba Bwana aihifadhi roho yangu, na kama nikifa kabla sijaamka, naomba Bwana roho yangu aichukue. Akageuza kichwa chake, naye akaaga dunia. Mwisho mzuri. Alimpata wapi? Katika ujuzi wake wa shule ya upili? Katika mafunzo yake ya saikolojia ya mwanadamu? Katika kanuni yake ya imani? Katika kanisa lake? Ninyi mnaojivunia kanisa letu, kanisa letu, jina la Bwana libarikiwe. Hapana, alikuwa amempata wapi? Utotoni. Huyu alikuwa Mkristo mzuri utotoni, akaachana na Ukristo utotoni, akajichanganya. Bwana tusaidie sana. Na anajua alijichanganya na nani. Kwenda alipata rafiki mbaya, akamshawishi vibaya, aiache njia ya Bwana. Hapo ndipo aliporudi. Sasa na wewe kumbuka, labda ulimwacha utotoni, labda ulimwacha ujanani kabla hujaoa au kabla hujaolewa. Fanya hima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hapo ndipo amemwacha na hapo ndipo Yesu anapongojea. Hutampata Yesu kwa kurudi mwanzoni mwa ubatizo, kurudi mwanzoni mwa Umethodist au Ukatoliki. Tutampata Kristo tu tutakaporudi kwenye Pentekoste. Amen. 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 Tutakaporudi kwenye Pentekoste mwanzoni, si dhehebu sasa la Kipentekoste, bali kwenye tukio halisi la Kipentekoste, lile lile la baba zetu, lile lile la chumba cha juu, likawafanya watembee kama walevi. Tukifika hapo tutampata. Mungu abariki sana. Mnanipata vizuri? Haya. Tukio kwenye tukio halisi la Pentekoste, wakati watu 120 walipokuwa wamekusanyika katika chumba cha juu ambapo Yesu alikuwa amewatuma huko, naye akawaambia, ngojeni katika mji wa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu zitokazo juu. Hatutawahi kusubiri muda mrefu kutosha kupata elimu ya kutosha, si kupata digrii za udaktari au ujuzi wa kithiolojia, lakini itatubidi kungoja hadi huyo Roho Mtakatifu wa Kipentekoste amshukie mtu binafsi akiwa na nguvu za kudumu kwa mwanamume ama mwanamke huyo kugeuza uso wake kutoka dhambini na mambo ya ulimwengu. Ujazwe mpaka ukiona kimimi ugeuze uso wako. Ukiona nguo fupi ugeuze uso wako. Dada, ukiona rangi ugeuze uso wako. Haleluya. Usiseme ngoja nikumbushie kidogo hizi zangu. Ugeuze uso wako msalabani.
Bwana tubariki sana. Lakini tulimwacha kwenye Pentekoste. Methodist ilimwacha kwenye Pentekoste. Baptist ilimwacha kwenye Pentekoste. Katoliki ilimwacha kwenye Pentekoste. Waamishi walimwacha kwenye Pentekoste. Kuna ndugu walimwacha kwenye kina ndugu walimwacha kwenye Pentekoste. Assemblies of God walimwacha kwenye Pentekoste. Kanisa la Muungano lilimwacha kwenye Pentekoste. Hapo ndipo yeye alipoanzia. Ee Mungu, saidia ili ingie ndani kabisa kwenye kilindi cha moyo. Hiyo ndiyo sababu yeye hawezi kukaa katika jengo hili. Hiyo ndiyo sababu yeye hawezi kuja katika kanuni zetu za imani za madhehebu. Tumeziacha zile kanuni. Amen. Mnaelewa sasa? Rudini Pentekoste. Tafuteni Roho Mtakatifu. Ndipo tulipomwacha. Ndipo kanisa la ujumbe lilipopoteza nguvu zake. Halikuifikia Pentekoste. Wenda lilifikia ubatizo, wenda lilifikia kubana nywele mchicha vizuri, wenda lilifikia kuvaa gauni refu. Ni jambo zuri kufikia haya, lakini fikia Pentekoste. Unanisikia? Unanisikia? Ifikie Pentekoste. Wenda unadhani umeifikia kwa sababu ulitabiri, kwa sababu ulinena kwa lugha, kwa sababu uliona ono la kweli. Lakini mpendwa, mimi nataka kitabu kingine cha Matendo kiandikwe Morogoro.
Amina.
Wangapi wanasema amen? Haleluya. Ngoja niwaambie, vitabu vyote vina nukta, isipokuwa kitabu cha Matendo chenyewe kiliwekewa koma, kinaendelea. Haleluya. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wale wote watakaoitwa na Baba na Bwana Mungu wetu wa milele. Kwa Pentekoste inaendelea. Roho Mtakatifu anaendelea, anaendelea mpaka utakapojikuta umenyakuliwa. Bwana tubariki. Bwana tubariki. Haleluya, bibi harusi. Amen. Sasa sikiliza hii nyingine. Hii sasa kali tena. Je, unasadiki hayo? Je, unasadiki hayo? 60 04 02. 60 04 02. Kuanzia kifungu cha 66 hadi 77. Naomba usikilize kwa makini sana. Bwana tusaidie sana. 66 hadi 77. Nafikiri ndugu utakuwa umepata. Tusomee huko.
Na wakati Yesu anapoondoka nyumbani mwako,
Ngoja. Wakati anapo nyumbani.
Yesu ondoka nyumbani mwako,
Sasa leo niseme hivi.
Amen.
Anapoondoka moyoni mwako.
Amina.
Aha.
Shida iko njiani.
Akiwepo hakuna shida.
Amen.
Akiwepo hakuna tatizo.
Amen.
Akiwepo hakuna shida.
Amen. Amen.
Akiwepo pepo hawasogei.
Amen.
Magonjwa yasogei.
Amen.
Kansa isogei.
Amen.
Shetani hawezi kusogea mahali Yesu yuko.
Amen.
Ni kama ambavyo nuru na giza.
Amen.
Giza haliwezi kusogea mahali ambapo nuru iko.
Amen.
Na shetani ni giza.
Amen.
Hawezi kusogea mahali ambapo nuru iko.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa ukitaka shetani asogee, ondoa nuru.
Amen.
Giza litaingia.
Amen.
Na ndipo Yesu nabii anasema, Yesu anapoondoka shida inaingia.
Amen.
Ehe.
Kumbuka tu, anapoondoka nyumbani mwako, shida iko njiani.
Ehe.
Unaporuhusu Mashirika ya umma na kadhalika kuendeshwa kikamilifu kanisani mwako kama likenibaka kubwa mno ya silinda 16, nanyi hamuhusishi Yesu.
Nasikia leo tunaona waamini wanacheza mipira.
Hamuhusishi Yesu. Amen.
Eh?
Amina.
Kitu ambacho nabii amekemea, kakemea vikali.
Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wanaangalia mipira.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Ambao nabii ameilaani vikali.
Amina. Amen.
Jina la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana.
Amina. Amen.
Wanarudi kwenye vimini tena kanisani na vinavaliwa na wadada.
Amen. Amina. Amen.
Nabii amevilarua vikali.
Amen.
Yes, Samson, nguvu zako ziko wapi?
Amen. Amina. Amen.
Wakati mmoja ulimcha Mungu, wakati mmoja ulitunza nywele zako, ulitunza nadhiri zako kwa Bwana.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Nini kimekupata Samson?
Amina. Amen.
Umepeleka wapi nguvu zako ya kanisa?
Amen.
Oh,
Amina. Amen.
oh, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Mnapoacha neno, shida inaingia.
Amen. Amen.
Tusiache neno hapa.
Amen.
Dada yangu, usiache neno
Amina. Amen. Amen.
Mbele yangu.
Amen. Sema, nanyi hamuhusishi Yesu. Yesu anapoondoka kanisani mwenu, shida iko njiani. Naam Bwana. Yesu anapoliacha dhehebu ambao wanamweka kando na kusema, vema, sasa hatuamini kabisa kwamba mambo haya yangekuwa ni ya kweli kabisa, nanyi mnachukua kitu kingine, shida iko njiani. Kumbukeni tu hilo.
Mnasikia?
Amen.
Mnasikia? Haleluya.
Amen.
Endelea ndugu.
Yanikumbusha juu ya hadithi ya Bwana Yesu inayopatikana katika kitabu cha Luka. Mnajua wakati alipokuwa tu ni mvulana wayapata umri wa miaka 12, watu wake walimpeleka kama ilivyokuwa desturi kila mwaka kwenye sikukuu ya Pentekoste. Basi walipokuwa katika mji wa Yerusalemu kwenye karamu hiyo na wakiwa na wakati mzuri, tunaona katika Biblia kwamba walienda siku 3 bila yeye, na kwamba wao walidhani labda walichukuliana tu kama ni kweli ya kwamba hapana budi Yesu alikuwa miongoni mwa baadhi ya jamaa zao. Sasa hatuwezi kufanya hivyo.
Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi leo kudhania.
Amen.
Oh, usidhanie mpendwa.
Amen.
Kuwa na hakika.
Amen. Walipopitia kwenye jamaa zao wakimtafuta, yeye hakuwapo. Na sisi hatuwezi kulichukulia kwamba ni kweli ati kwa sababu tu sisi ni Methodist, Baptist, Presbyterian, Pentecost na misingi yetu ya babu zetu walikuwa ni waaminio hodari, tunalichukulia tu vema kwamba ni kweli Yesu yu pamoja nasi.
Ndio.
Hatuwezi kufanya hivyo. Inatupasa kuwasiliana naye kila siku na kila dakika. Leo ninapenda hilo.
Shalom.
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 Amen.
Swali langu ni hili.
Amen.
Mawasiliano yako binafsi na Yesu leo, siku ya leo, toka umeamka asubuhi.
Amen. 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 Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Mungu akusaidie mpendwa.
Amen.
Umemsikia nabii?
Amen.
Wazazi hawakuwa na mawasiliano naye.
Amen.
Wangekuwa na mawasiliano naye wangegundua hayupo.
Amen. Amen.
Wangekuwa na mazungumzo naye pale njiani, wangegundua hayupo.
Amen. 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 Amen.
Waamini wengi hawana mazungumzo na Yesu, hawana mawasiliano na Yesu.
Amen. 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 Amina.
Wana mawasiliano na mchungaji, wana mawasiliano na shemasi, wana mawasiliano na watoto wao, wana mawasiliano na waume zao, wana mawasiliano na wafanyakazi wenzao, wana mawasiliano na ofisa wa kazi, wana mawasiliano na mwajiri wao, wana mawasiliano na wafanyabiashara wenzao, wana mawasiliano na kila kitu isipokuwa Yesu.
Amen. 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 Amen.
Umepoteza laini yako inayokuunganisha na mbingu.
Amen. Amen. Amen.
Nenda kaitafute, kaitafute.
Amen. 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 Amen.
Mimi sijui ulikoipoteza.
Amen.
Wewe ndio unayejua.
Amen.
Ulipoteza wapi laini yako ambayo inakuunganisha na Yesu?
Amen. Amen.
Ilikuunganisha naye wakati mmoja, ukawa na ushirika naye hadi ukaona maono yakatimia, hadi ukaomba anajibu, hadi unamzungumza naye anakujibu.
Amina. Amen. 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 Amen.
Amina, haleluya.
Amen.
Amina, haleluya.
Amen.
Siku hizi ya kujibu tena, unaomba tu unakurupuka, unatoka, unakimbia, unaenda kwenye biashara zako, hata jibu hajakupa.
Amen. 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 Amen.
Oh, tunahitaji mawasiliano na Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Uombe naye akujibu.
Amen. Amen.
Bwana akusaidie.
Amen.
Bwana akusaidie.
Amina.
Mawasiliano.
Amen.
Unapaswa kuwa na mawasiliano na Yesu. Nabii anasema kila
Amen. Dakika. Amen.
Kila dakika.
Amen. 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 Amen.
Kila
Dakika.
Hivi, hebu soma tena.
Okay. Hatuwezi kufanya hivyo. Inatupasa kuwasiliana naye kila siku na kila dakika. Amen.
Kila na kila
siku dakika.
Kwa Yesu uliyowasiliana naye asubuhi yatosha na dakika iliyopita hapa.
Amen. Amen.
Hapa.
Amen.
Ndivyo kanisa la kwanza.
Amina. Amen.
Si mnakumbuka?
Amina. Amen.
Si mnakumbuka?
Amina. Amen.
Filipo, kisa chake, yuko anatembea zake, Roho Mtakatifu anaambia ambatana na yule.
Amen. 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 Amina. Amen.
Ambatana na yule.
Amina. Amen.
Huyu alikuwa na mawasiliano ya karibu sana na Yesu.
Amina. Amen.
Mpaka Roho Mungu anamwambia ambatana na yule.
Amina. Amen.
Leo mtu anakusikia anasema nimesikia sauti ya Mungu.
Amen.
Hapa tunamuona huyu ndugu ana neema.
Amina. Amen. Amen.
Uongo wapendwa?
Amen. Amina.
Ndugu akija hapa sasa, Mungu ameniambia, mpaka unasisimka.
Amen.
Mungu amemwambia huyu ndugu.
Amen. Amina. Amen.
We Mungu anaongea.
Amen.
Yaani siku hizi imekuwa maajabu.
Amina. Amen.
Mungu kuongea na watu.
Amina. Amen.
Kwa sababu watu hawana mawasiliano na Mungu.
Amina.
Mpaka wakisikia ndugu anaongea na Mungu, amene, wewe ndugu ni nabii. Kumbe kwa mitume alikuwa mpaka uwe nabii ili uongee na Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Filipo hakuwa nabii.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haihitaji uwe nabii kuisikia sauti ya Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wapendwa, kuna kitu tumepoteza.
Amina. Amen.
Dada zangu, kuna kitu mmepoteza.
Amen.
Tukubaliane tu jioni ya leo, bila chembe ya shaka, kuna kitu umepoteza.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Yaani napaswa leo kuona malaika kwenye ujumbe kiwe kitu cha kawaida.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Sio mpaka Mungu akija sasa, alinitokea malaika Gabrieli, si malaika gani jana?
Amen. Amina.
Watu wanasisimka, malaika haifananaje huyo malaika?
Amina. Amen. Amen.
Watu wanashangaa.
Amina. Amen.
Malaika. Lakini kwenye kitabu cha Matendo malaika ilikuwa ni maisha,
Amina. Amina. Amen. Amen.
si ndio?
Amina.
Ilikuwa kitu cha malaika wa Bwana akamwambia usipite, sina watu kwenye mji huu.
Amen. Huu. Amen.
Yaani ilikuwa ni vitu vyao.
Amina. Amen.
Leo
Amen. Amen.
kitu hakiko sawa.
Amina. Amen.
Wapendwa, tuseme tu ukweli, kuna jambo haliko sawa.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Wangapi wanasema amina?
Amen.
Hiyo ni kweli.
Amina. Amen.
Kuna jambo haliko sawa.
Amina.
Paulo, kitabu cha Matendo ya Wakorintho, Paulo anasema mnakutana, mwingine ana ufunuo, mwingine ana unabii, mwingine ana lugha, si ndio?
Amen. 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 Amen.
Walikuwa na hivyo vitu.
Amina.
Mwingine ana ufunuo, Mungu ananiambia huyu dada mwekeni mikono.
Amen.
Ni ufunuo huo.
Amen.
Kuna kitu Roho Mungu anasema huyu dada awekeni
Amina. Amen. Mikono.
leo.
Amen.
Yakitokea sasa, anaweza kuwa Pentekoste.
Amen.
Ni adimu kusikia hizo baraka, lakini wapendwa, sisi tunazipenda.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana abariki sana. Mawasiliano yako binafsi. Waza umeolewa, huna mazungumzo na mume, kuna ndoa?
Yaani wewe ni mke alafu mume wako hanaga mazungumzo na wewe. Sijui mnaongea kwa ishara kama mabubu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amenunua ndani mfuko anaweka mezani alafu anakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Unajisikiaje kama umeolewa na mume wa namna hii? Hana muda wa kukaa chini muongee, akueleze anavyokupenda, akueleze anavyokuthamini, akueleze unavyomsaidia, akueleze mpaka hisia zake za ndani.
Amen. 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 Amen.
Sasa na wewe unasema umeolewa na Yesu alafu huna mawasiliano na Yesu.
Amen. Amina.
Toka umebatizwa hujaisikia hata sauti ya Yesu hata ya kukushi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani hata siku moja hujawahi kusikia Roho Mtakatifu amesema na wewe.
Amina.
Toka umebatizwa una miaka 20 kwenye ujumbe.
Amina.
Mpaka unaota ndevu za kiroho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka una mapembe ya ujumbe. Hujawahi sikia hata sauti ya Yesu.
Amen.
Wewe umefundishwa vibaya.
Amina. Amen.
Wewe una matatizo.
Amen.
Ujumbe hauna matatizo, shida yako ni wewe.
Amina. Amen.
Hauko kwenye mazingira ya Yesu kuzungumza na wewe.
Amina. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Haujaandaa mazingira ya Yesu kuwa na mawasiliano na wewe.
Amen. Amina.
Jisikie vibaya ndugu anaposema Roho Mtakatifu ameniambia, alafu wewe hakwambii.
Amina. Amen.
Hey, jamani, hii Matendo, kitabu cha Matendo hakijaisha, kinaendelea.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Malaika waliohudumia waaminio kwenye kitabu cha Matendo hawajaisha, wanaendelea.
Amina. Amen. Amen.
Sauti zilizonena nao hazijaisha, zinaendelea.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mimi nimeshazisikia mara nyingi.
Amina. Amen.
Kuja kwangu hapa ni sauti.
Amina. Amen.
Haleluya, imeongea na mimi mara nyingi sana.
Amen. Amen.
Kwa nini ongea na mchungaji tu?
Amen.
Kwa nini ongea na mwinjilisti tu?
Amen.
Kwa nini ongea na shemasi tu?
Amina.
Kwani wewe Yesu sio baba yako?
Amen.
Waza wewe una baba, alafu baba hana muda wa kuongea na wewe.
Amina. Amen.
Hivi wewe ni mtoto kweli?
La.
Si una matatizo?
Amina.
Hebu jioni leo ujirudie.
Amina. Amen.
Una wapi umemwacha Yesu?
Amen.
Kuna mahali umemwacha, ndio maana husikii sauti yake.
Amina. Amina. Amen.
Jamani, tuongee tu ukweli.
Amen.
Huenda kuna maisha yako hayajanyooka, hayako sawa, kuna kizuizi, kuna tatizo, kuna shida ambayo imekutenga.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Jamani, hebu nisomee kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana awabariki sana. Isaya 59:1-2. Kuna kizuizi. Mungu awabariki sana. Soma.
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa.
Mnasikia?
Amen.
Mnasikia Biblia?
Amen.
Inasemaje? Mkono wa Bwana haukupunguka, haujakatika.
Amen. Amen.
Hata ushindwe
kuokoa. Wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Nasikia Biblia?
Amen.
Sikio la Mungu siku hizi halijawa kiziwi.
Amen. Amen.
Tunawaza kwa mitume lilikuwa karibu kusikia. Hata sasa liko.
Amen. Amen.
Linasikia.
Amen.
Sio zito.
Amen.
Sio kiziwi.
Amen.
Mungu hajaumwa ugonjwa wa uziwi.
Amen.
Sikio la Mungu halijaziba.
Amen.
Bado linasikia.
Amen.
Linasikia maombi ya watoto wake.
Amen.
Linasikia kilio cha watoto wake. Hilo sikio bado liko linasikia.
Amen.
Shida haiko kwa Mungu.
Amen.
Shida haiko kwenye neno.
Amen.
Shida haiko kwa Mungu.
Amen.
Shida, kuna shida. Baba endelea, soma, soma uone shida ilipo.
Lakini maovu yenu,
Kitu gani?
Maovu yenu,
Kitu gani wapendwa?
Maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu.
Yame
wafarikisha.
Si Kiingereza imesemaje kufarikisha? Umefariki
Yamewafarakanisha.
Yo, wakati wanapenda Biblia.
Amen.
Biblia ndio inatuonyeshaga ukweli. Kanisa lisilohubiri Biblia sio la Mungu.
Amen.
Kanisa la kweli linawahubiria watu Biblia.
Amen.
Haihubiri kanuni za imani, linahubiri Biblia. Na tuliletewa nabii aliyeturudishia Biblia.
Amen.
Madhehebu yalitunyang'anya Biblia yakatupa kanuni za imani. Mungu akasema nitawaletea mmoja awarudishe kwenye Biblia ili mpate baraka za kibibilia.
Amen. Amen. Amen.
Malaika watembelee tena, waseme nanyi tena, sauti ya Mungu muisikie tena kama baba zenu walivyokuwa wakiisikia.
Amen. Amen.
Ehe.
Kwenye Kiingereza wamesema imewatenga.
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 Eh?
Imewatenga.
Imewatenga.
Separated.
Separated. Ya, hapo sasa imekaa. Maana ukisema umefarikisha maana yake umekufa. Sasa ukisema separated maana yake umetengwa.
Amen.
Maovu yenu yamewatenga.
Amen.
Kuna maisha mnaishi yanayowatenga.
Amen.
Yanamfanya Mungu awe mbali.
Amen.
Yanamfanya Mungu atazame kwingine, hata asikutazame, hata asikuangalie, hata unaomba ni kama tu unapiga makelele.
Amen. Amen. Amen.
Kwenye masikio yake anasikia tu makelele kama unapiga milango.
Amen.
Kwe, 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 kwe.
Amen.
Kwa sababu maisha yako hayajanyooka.
Amen.
Mawazo yako ni mabaya juu ya wandugu, juu ya wadada, umejaa masengenyo.
Amen. Amen. Amen.
Kila tukikaa dakika chache umeshasengenya mtu, umeshasema vibaya mtoto wa Mungu, umeshasema vibaya shemasi, umeshasema vibaya dada yako, mdomo wako umeoza.
Amen. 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 Amen.
Tumie lugha gani?
Amen.
Lakini najua umeelewa vizuri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa saa ngapi Mungu atasema na wewe?
Amen.
Kinywa chako ni kichafu, moyo wako ni mchafu, umejaa hila, umejaa mawazo mabaya, umejaa tamaa, mpaka mume wako unamchuna.
Amen. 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 Amen.
Watu wanachuna mpaka waume zao.
Amen.
Tengeneza vishida hata vipi ili apate vihela.
Amen. Amen.
Wapo watu wa namna hiyo.
Amen.
Saa nyingine wanadai ni waaminifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na wadugu nao hivyo hivyo.
Amen.
Sasa saa ngapi utasikia sauti ya Mungu na maisha kama hayo?
Amen.
Inatokea wapi?
Amina.
Utasikia sauti za mapepo, sio sauti za Mungu.
Amen. Amina.
Sasa maisha yako hayajakaa sawa.
Amina. Amen. Amen.
Maovu yenu yanawatenga, yametengeneza mpaka, yametengeneza kizuizi.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Mungu hawezi kusikia.
Amina. Amen.
Malizia.
Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Dhambi zenu, kutokuamini kwenu kumeficha uso wa Mungu, hata hasikii.
Amen. Amen.
Kwa Mungu si kwamba amepoteza mdomo, mdomo ako nao.
Amen.
Hajapoteza sikio, sikio lake lipo.
Amina. Amen.
Shida haiko kwenye sikio la Mungu, shida haiko kwenye mdomo wa Mungu, shida iko kwenu ninyi, maovu yenu.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo kama usikiagi sauti ya Mungu, jua hivi, jibu la Biblia ni maovu yako.
Amen. Amen. Amen.
Hatuna jibu ingine.
Amen.
Hatuna lugha nzuri.
Amina. Amen.
Hatuna namna nzuri ya kupanga na kupongeza na kusema wewe dada ni dada mzuri tu, labda tu Mungu hajataka.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hakuna.
Amen.
Mungu anataka kuongea na watoto wake kila saa, kila dakika, kila wakati.
Amen. Amen.
Hata hivi kuna na mtoto wake Mungu anaongea naye.
Amen.
Kuna mtoto fulani saa hii Mungu anaongea naye, ila huyo mtoto hatambui kwamba ni Mungu anaongea, anadhani ni ndugu Baraka.
Amen. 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 Amen.
Bwana anatusaidia.
Amen.
Mungu anaongea kila siku.
Amen.
Shida ni wewe kutambua kwamba sasa ni Mungu anaongea.
Amen, amen. Amina. Amen.
Anaongea na wewe kila wakati.
Amina. Amen.
Unapokaa kwenye ushirika na mtoto wa Mungu, Mungu lazima aongee.
Amen. Amen.
Kama utakuwa makini utamsikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa kwenye maombi ya uchache, acha maombi ya bla bla na makelele na vurugu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale maombi ya uchache yenye kichwa, kuna sauti itazungumza.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Kama utakuwa makini.
Amina.